Habari habari, now we are talking about sehemu ya 66 about Mama wa Kambo. Nilijikwaa chini ya mvua nikiwa njiani kurudi nyumbani. Daftari langu likaloa ukurasa wa mwisho wa kazi ya Kiswahili. Niliingia milangoni nikiwa na wasiwasi wa kupasuka. Baba akatoka, lakini mama wa kambo aliniangalia tu akaulizi ukurasa gani? Si kwa hasira bali kama anapanga kama utaokolewa. Tukaweka daftari kati ya taulo mbili, tukaliweka kitabu kizito juu yake. Wakati ilipoanika, wino ulikuwa umechaka sehemu, maneno yakionekana kama kivuli. Alisema andika tena ule ukurasa neno kwa neno, usahihishe pale ulipoandika ukiwa na haraka. Sikuona ni adhabu, ilikuwa ni kunipa nafasi ya pili. Nilipoandika upya nikaona sehemu nilizokosewa mwenyewe. Mahali nilipolazimisha sentensi badala ya kuiacha ipumue. Yeye hakukaa kando yangu kama mwalimu, alikaa nami mezani akisoma gazeti lake. Uwepo wake ukiwa kidhibiti cha utulivu. Ilipotoka mara ya pili, aliweka kalamu chini akasema, sasa umeirejesha, hiyo ilitosha. Sehemu ya 66 ni daftari lililoloa, kitabu kizito juu ya taulo na ukurasa ulioandikwa upya bila sauti nyingi. Hatuhitaji hotuba kubwa ili kuaminiwa, tunahitaji tu mtu atakayekubali kukausha taulo na kukupa nafasi nyingine ya kukagua sentensi zako.